Almas'alatu rabi'atu was-sab'un, mas'ala ya 74, da'awatuhum an-nasa ila ad-dalali, kuwalingania watu kwenye upotevu. Miongoni mwa mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kuwalingania watu na kuwaita watu katika ujinga. Da'awatuhum an-nasa, kuwalingania watu ila dhalali, kwenye upotevu, bighairi ilmin, tena pasina elimu, pasina kujua. Yani mtu hana uoga wa kuwaita watu katika jambo, hana uoga wa kuwalingania watu katika jambo fulani, katika ibada fulani, kwamba ibada hii ni ibada nzuri, njoni. Mtu hana uoga. Muislamu anatakiwa awe ana uoga katika kuwalingania watu na asiwalinganie watu katika jambo la batili. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema ad-da'watu ila Allah bighairi ilmin, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu, hiya min amali ahli al-jahiliya, hilo ni miongoni mwa tendo au ni miongoni mwa matendo waliokuwa wakifanya watu wakati wa ujinga. Mtu anakwambia mimi sijasoma lakini huwezi kunidanganya. Kwanza nakiri kwamba hajasoma, alafu anakwambia huwezi kunidanganya, na wakati huo anaongea na mtu mjuzi ambaye anamuelekeza katika mambo fulani. Ambia bwana, hapana, mimi sijasoma lakini huwezi kunidanganya. Sifa hizi ni miongoni mwa sifa za watu wakati wa ujinga. Muislamu hivi sasa kuna Qur'ani na kuna Sunna na kuna aqwalu sahaba. Kuna haja gani ya kupotea na kuna haja gani ya kuwalingania watu kwa ujinga na hali ya kuwa unatakiwa usome? Lianna Allaha amara bid'awati ila sabilihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kulingania katika njia yake, ala basira, kwa elimu, kwa uoni. Walinganie watu, waite watu waje katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waje kwa uoni, walinganie kwa elimu. Wa bil hikmati wal mau'izati alhasana, na walinganie kwa hikma, kwa busara na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Waljadali, na kujadiliana nao, billati hiya ahsan, kwa mjadala ambao ni mzuri. Kwa hiyo mtu kama hana elimu hatakiwi kuwa ni dai. Mtu kama hana elimu hatakiwi awe ni mwenye kuwalingania watu. Miongoni mwa masharti ya kuwalingania watu katika haki ni lazima mtu anayelingania awe ana elimu. Kama hauna elimu hautakiwi kulingania, unaweza ukawapoteza watu, ukapotea wewe mwenyewe ambaye unalingania bila elimu na ukawapoteza na watu wengine. Fada'awatuhum an-nas, kuwalingania kwao watu, ila dhalali, kwenye upotevu, ai targhibu an-nasa, kuwapendezesha watu, fi mukhalafati al-haqi, katika kutofautiana na haki, katika kuiacha haki. Jambo hilo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao wamekufuru, lilladhina amanu, kuambia wale ambao wameamini, ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu. Wanaosema hivyo ni akina nani? Wanaosema hivyo ni makafiri. Makafiri wanalingania katika njia ya upotevu, na mpaka leo wapo, utakuta wamesimama huku wanawalingania watu, wanasimama huku wanalingania, kila kona wapo wanalingania watu katika upotevu. Kwa hiyo wanawaita watu njoni katika njia yetu, walnahmil khatayakum, na ili tuweze kuyabeba makosa yenu, dhambi zenu sisi tutazibeba.
Wewe njoo upande wetu, njoo ukiri makosa yako na sisi tutabeba makosa yenu. Leo kuna watu wanakwenda kuungama kwa mwanadamu, anafika anamwambia, bwana, mimi nimekuja hapa kuungama. Na huyo ambaye mtu ameenda kuungama kwake anamwambia, bwana, mimi unatakiwa unieleze kweli kabisa umefanya nini. Bwana, nimekuja kwako kuungama, nimefanya 1, 2, 3, 4, 5, anamhesabia makosa yake yote, anamhesabia, nimekuja kuungama kwako. Mwisho anamwambia, bwana, ili kuungama kwako kukubalike, basi unatakiwa ulete kiasi fulani. Mwanadamu kweli anaweza akakufutia makosa? Mtu akifanya makosa, akifanya madhambi, anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwenda kutubia kwa mwanadamu, na si kwenda kuungama kwa mwanadamu. Fayad'unahum ila shirki, wanawalingania wao kwenye na ushirikina. Leo kuna watu wanalingania kwenye ushirikina. Njoni jamani, huku tunaombea watu, watu wenye matatizo waje, watu wenye maradhi waje, watu wenye matatizo, misukosuko, madeni waje. Na kwa sasa hivi watu wana madeni mengi, kwa sasa hivi watu wana maradhi wengi, kwa sasa hivi watu wana matatizo wengi. Mtu anapoambiwa kwamba ukija kwangu bwana matatizo yako yote yameisha, kuna watu wanafanya dawa ya namna hiyo. Watu wanatiririka, wanakimbilia huko, hasa akina mama. Mpaka akina mama wa Kiislamu wanakwenda kwenye maeneo kama hayo, kwamba wanakwenda kuombewa na kuondolewa matatizo waliokuwa nayo. Wa ila tahrimi alhalali, na wanawalingania watu na kuwaita watu waje kwenye kuharamisha yale yaliyohalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahlili alharami, na kuhalalisha vile vilivyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi hujja, pasina ya hoja yoyote. Leo kuna watu wanalinganiwa kufanya fahisha, wanalinganiwa kufanya uzinifu, na uzinifu kuitwa kwa majina mazuri mazuri. Ah, jamani, usiseme ni mzinifu, usema huyu ni mpenzi wake. Mpenzi ni kitu kizuri. Ukija kwa upande wa riba, unaambia bwana, usiseme riba, hii ni faida. Wanawalingania watu katika mambo kama hayo, huyu ni mpenzi wako, hii si riba, hii ni faida, umepata faida kwa kupitia biashara yako. Wanaambiwa maneno hayo bighairi hujja, pasina kuwa na hoja. Wayad'unahum ila ashya'in ma anzala Allahu biha min sultan, na wanawalingania watu katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha hujja. Fahaulai du'atu dalalin, hawa ni walinganizi wa kulingania watu katika upotevu. Ni lazima Muislamu huwa na tahadhari. Wadu'atu ila alhaqi hum alladhina yad'una ila ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala, na maduati wa kweli na wanaolingania watu katika sawasawa ni wale ambao wanalingania katika yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila ma sharaa, na kuwalingania watu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo kuna walinganizi wa kuwalingania watu katika mabaya. Hivi sasa watu wanalinganiwa watu wa jinsia moja waoane, watu waoane, mwanaume kwa mwanaume, mwanaume amuoe mwanaume mwenzake na mwanamke amuoe mwanamke mwenzake. Dunia imefikia mahala pabaya.
Na watu wanalinganiwa kweli, na kuna watu ambao wanalingania kwa namna nyingi. Ni lazima Waislamu wawe na tahadhari, na ndio maana huwa tunasema kwamba tarbia kwa kipindi kama hiki ni swala la msingi sana. Malezi ya Kiislamu, kila mmoja awalee watoto wake katika malezi mazuri, malezi ya kidini. Unawapa watoto wako malezi ya sawasawa, kwamba hivi sasa jamani, kuna mambo haya. Usiogope kabisa kuongea na watoto wako, waeleze watoto wako ukweli. Usipowaeleza utakuja kukuta kwamba wamechukuliwa na watu wengine. Watoto hawa wanasubiriwa na watu wengi sana. Huko wanapokwenda mashuleni huko kuna walimu wengine wabaya waovu, wanawafundisha watoto mambo mabaya. Sasa kama wewe hujamtahadharisha mtoto wako kuhusiana na mambo hayo mabaya, utakuja kujikuta mtoto wako tayari ameshaingia huko. Unaanza kushangaa, hivi huyu mtoto naye aliingiaingiaje huko? Unaanza kuambiwa mtoto wako ana tabia 1 2 3 4 5, unaanza kujiuliza tabia hii amejifunzia wapi? Sasa kama wewe hujampa malezi mazuri, amepewa malezi mabaya na watu wengine. Ndugu zangu katika imani, watu wanaolingania katika upotevu ni wengi kupita maelezo, kila kona wako. Waislamu ni lazima tuwe na tahadhari na hilo. Wa min du'ati dhalali al-yawm, na miongoni mwa maduati wanaolingania katika upotevu katika masiku haya, alladhina yad'una an-nasa, wale ambao wanawalingania watu ila shirki, kwenye ushirikina. Leo kuna watu wanafanya da'wa za kuwaingiza watu katika ushirikina katika mitandao ya kijamii. Kuna watu wanafanya kazi hii, ana magrupu yake ya kutosha, na watu wamejiunga katika magrupu hayo, na watu wanawaangalia katika mitandao wakiwa wanawalingania watu waingie katika ushirikina. Na wakati mwingine watu wanaona kwamba hiyo sio shiriki, hii ni tiba. Muislamu lazima uwe na tahadhari. Katika mitandao ya kijamii kuna mambo ya ovyo, kuna mambo mabaya kabisa, na yanalinganiwa, na wengine wanayalingania mambo haya wakiwa wanajinasibisha na Uislamu kwamba mimi ni Muislamu na mambo haya yanawezekana. Mtu anakuambia bwana, majini hawa tunaweza kuwatumia kutuletea pesa. Haya, huyo jini unamtumia kwenda kuleta pesa, anaenda kuichukulia wapi? Ina maana basi mtu anawatuma majini kwa ajili ya kwenda kuiba pesa za watu. Watu wanapoteza mapesa yao katika njia ambazo hazieleweki. Tunasema ndio bwana, tunawatumia ni sawa, haina shida. Wa ibadatu al-adriha wal-qubur, na kuna watu ambao wanalingania kuyaabudu masanamu, kuyaabudu makaburi. Mtu mambo yake yanapokuwa mabaya mabaya, anaambiwa nenda kaburini, kachukue udongo, ukifika pale utasema maneno 1 2 3 4 5. Au chukua mnyama huyu mpeleke pale kaburini, nenda ukamchinje, matatizo yako haya yatakaa sawa. Mambo haya yako katika jamii. Wayad'una an-nasa ila al-bid'i wal-muhdathati fi ad-din, na wanawalingania watu katika mambo ya bid'a, katika mambo ya uzushi, mambo ambayo yamezuiliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wanalingania hivi sasa, watu wanalinganiwa waweze kufanya maulidi, ihtifalu bil maulidi, kufanya yani kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni miongoni mwa mambo ya bid'a, ni miongoni mwa mambo ambayo hayapo. Lini Mtume alikaa akasoma maulidi? Lini? Au lini masahaba zake walikaa wakasoma maulidi? Lini? Mtu aleka hapa Anaambia Abu Bakari alisomaga mlango wa pili au mlango wa tatu au mlango wa nne. Umar alisomaga sijui mlango wa ngapi. Haya ni mambo ambayo yametengenezwa na Mashia na Waislamu tukapewa tukayabeba. Na kuna watu ambao wanalingania mambo haya, wanatumia gharama nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile hata katika msikiti vile vile watu wanalingania watu wasome mambo haya. Utakuta ndani ya msikiti dufu linapigwa msikitini, na watu wanaona kwamba wako katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumsifu Mtume ni ibada. Ibada hiyo ni nani kakufundisheni? Wapi Mtume kalifundisha hilo? Kwa ni mambo ambayo Waislamu wanatakiwa wawe wana tahadhari kubwa, wasije wakajiingiza katika mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanalingania watu katika mambo ya bid'a, katika mambo ya kizushi, allati ma anzala Allahu biha min sultan, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha hoja yoyote wala hakuna dalili yoyote inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaktubuna, na wanaandika vitabu au wanaandika katika mitandao ya kijamii, wanaandika katika magurupu mbalimbali. Wayualifuna, na vile vile wanatunga vitabu au vijirisala, wanatunga alafu wanavisambaza kwa watu. Vitu hivyo vinalingania ushirikina au vinalingania bid'a. Hivi sasa tunasumbuliwa na vitu viwili, tunasumbuliwa na ashirku, ushirikina, na tunasumbuliwa na albid'a, bid'a, uzushi. Kuna watu ambao wanalingania katika shirki na kuna watu ambao wanatumia nguvu kubwa kuwalingania watu katika uzushi. Wayatakallamuna bid'awati nnasi ila ihyai bid'i, na wanazungumza na kuwalingania watu katika kuhuisha bid'a walhudathati, na mambo yaliyozuliwa. Wanafanya kazi kubwa sana, na sisi vile vile tufanye kazi kubwa ya kuielimisha jamii mambo kama haya hayapo, na kwa hakika yamepungua kwa kiasi kikubwa, na kutokana na namna watu wanavyozidi kuyafahamisha na kuifahamisha jamii, mambo haya yamepungua kwa kiasi kikubwa, na itafikia mahala yataisha. Walladhina yad'una an-nasa ila al-ibahiyya wal-fusuqi wal-isyan, na wale ambao wanawalingania watu katika machafu, kuwalingania watu katika ufasiki, kuwalingania watu katika madhambi. Aiwa, leo watu hawaoni aibu kulingania mambo machafu, hawaoni aibu kuwaita watu katika machafu, wanafanya kazi hiyo. Kullu haulai, wote hawa duatu dalalin, ni walinganizi ambao wanalingania katika upotevu. Hadharana Allahu subhanahu wa ta'ala minhum, Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na watu hao. Wa min tariqatihim, na Allah pia ametutahadharisha na njia yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtawatii wale ambao wamekufuru, yaruddukum ala aqabikum, watakurudisheni nyuma ya visigino vyenu, fatanqalibu khasirin, na mtarudi na mtaingia katika hasara. Kwa hiyo wale ambao wamekufuru makafiri, hatutakiwi kabisa kuwa